Mwanablogu tajika katika mtandao wa kijamii ya TikTok, Milka Nyatuga almaarufu kama Millie Wa Doc alifariki wiki hii kwenye hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru, huku kifo chake kikihusishwa na uhusiano wake wa kimapenzi na mpenziwe wa awali. Madaktari kwenye hospitali ya rufaa ya Nakuru wamesema kwamba mwenda zake alifariki kutokana na mimba kuharibika na alikuwa amelazwa kwa hospitali hiyo mwezi Aprili kutokana na matatizo ya ujauzito.
Na mtazamaji, ni taarifa yake mwanahabari wetu Bridget Ngana kutoka huko Nakuru.
Jumanne wiki hii, Milka Nyatuga, mwanamitindo kwenye mtandao wa TikTok, alifariki baada ya kuugua kwa muda kwenye hospitali hii ya rufaa ya Nakuru. Kifo chake kikipokelewa kwa mshtuko kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakitoa sababu ya kifo chake. Ila madaktari kwa hospitali ya rufaa ya Nakuru wanasema kuwa Millie alifikishwa hapa akiwa hali mahututi na alikuwa anavuja damu ilhali ni mjamzito.
She was admitted here on 26th at around 3:30 p.m. as a referral from a private hospital. The issue that time was bleeding, heavy bleeding and pain, and a pregnancy that was around 6 months. So she was fairly unstable when she came. So she was stabilized, transfused, and then taken to theater around 5 p.m., where the surgery essentially was to remove the pregnancy and of course now stop the bleeding.
Hali ya Millie haikuimarika hata baada ya upasuaji.
Well, in the ward, that is when now they noticed the kidneys were not working well. She also had features of sepsis. Dialysis was done. We tried to change the antibiotics, but unfortunately we lost her on 3rd.
Kulingana na mkuu wa hospitali hii, mwenda zake alikuwa amelazwa awali kutokana na changamoto za ujauzito, ila aliondoka hospitalini kando na hiari za madaktari.
She had been admitted around in early April due to the same issues of pregnancy. Yeah, but she insisted on going home against medical advice. Now, what happened between those two admissions, I don't know.
Taarifa kinzani kuhusu chanzo cha kifo cha Millie zimeendelea kuripotiwa kwenye mitandao ya kijamii, huku familia yake ikisusia kuzungumza juu ya kifo cha mwenda zake. Kufikia Ijumaa, familia iliondoa mwili wake kutoka makafani ya hospitali hii na kuipeleka kwa makafani binafsi. Madaktari hapa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nakuru wanasema kuwa Millie Wa Doc alifariki kutokana na changamoto ya figo kufeli. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.